Aliandaa vita kubwa, akataka niangamize, nisionekane tena, jina langu lipotee. Walifurahi wasionipenda, wakasemezana, tuone kama atainuka tena. Lakini huyu Mungu wa mbinguni alinitazama toka juu mbinguni, hakuona hatia kwangu mimi, akaingilia kati, akavipigana vita, akawatawanya maadui, akavishinda vita. Ah, oh. Waliokuwa wakisubiri kushindwa kwangu wamebaki wanashangaa, hawaamini wanachokiona, wamepigwa na butwa, nimetoka salama. Oh, nimetoka salama. Hey, Mungu amenitetea, amenitetea. Oh, oh. Huyu Mungu amenitetea, bila ye nisingeweza. Amenitetea, amenitetea. Amenitetea, bila ye nisingeweza. Amenitetea. Oh, oh. Huyu
Shaba, tushaba abeke shaba muje tubanze kitabu kya misa. Wanafamilia tunaomba tuingie tuanze misa takatifu.
Tujiweke tayari tunapoliruhusu wasilisho hili la misa takatifu. Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu wetu. Njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu wetu. Tuyaishi maneno yake Mwenyezi Mungu, Mungu yasikia siku ya leo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu, zawadi ya ndoa takatifu aliyojalia Anisia Mukalinda na Sevelini Kinombo. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu baraka za Mwenyezi Mungu ili basi katika maisha ya ndoa anayoingia basi waweze kujaliwa baraka tele, makao ya ndoa ya heri. Ndugu zangu, pamoja na nia zetu binafsi tulizonazo, kabla ya kuanza ibada hii takatifu, kwanza tukiri dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kristo, Kristo, utuhurumie. Bwana, e Bwana, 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 e Bwana, utuhurumie. Bwana, e Bwana, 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 e Bwana, utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba, Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee, E Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea maombi yetu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako, peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Hapo mwanzo ulimuumba mume na mke wapate kuungana kwa ndoa. Ubariki na kuthibitisha umoja wa watumishi wako Severini na Anisia, ili waonyeshe daima mfano ulio kamili na ule umoja wa Kristo na kanisa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 32. Ndugu zangu, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaha. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali ulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mmewe. Neno la Bwana.
Onjeni muone, onjeni muone, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone, onjeni muone, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, kila wakati. Sifa zake zi kinywani mwangu daima. Onjeni muone, onjeni muone, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone, onjeni muone, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya,
Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 11. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwa huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza uandaa divai iliyo njema, na hata watu wakisha kunywa sana ndipo uleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Mwalimu Jovini Joni inayo furaha kubwa sana. Shukuru ni kuthamini. Kushukuru unaonekana kwamba kitu kile unakijali, lakini katika mambo yote lazima shukurani za kwanza zimwendee Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunashukuru kama familia kwa kuliona hili, maana watu wengi si kwamba ni wachache wanaofunga ndoa, wengi wanafunga ndoa mikoani huko. Sikia kama ni ndoa Arusha, ndoa Mwanza, ndoa Bukoba mjini, Dar es Salaam na kadhalika. Lakini mambo ambayo ni mabaya, misiba, utasikia wapi Kizigo, mazishi Kizigo, sherehe Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru ninyi kwa kuthamini kwamba Kizigo sio sehemu ya maziko tu, hata mambo ya furaha tunayakaribisha na yeye anaweza kaanza na ibada takatifu. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi, walezi, lakini kwa namna ya pekee waliofunga ndoa. Naomba wasimame, ambao ni sababu ya furaha yetu, maana tuko hapa na kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu. Asanteni. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumekuja hapa kufanya kama ni kumbukizi au shukurani ya kufunga ndoa takatifu. Tunaambiwa kwamba ndoa, amini watoto ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo kama ni zawadi, Mwenyezi Mungu anaweza akampa mtu au asifanyeje? Asimpe. Tukatoka hapa sasa, kama hujazaa maybe hii ndoa haijakamilika. Haijakamilika kwa sababu watoto ni zawadi itokayo kwa nani? Kwa Mungu. Basi kwa hiyo ndio muunganiko wa ndoa, jinsia kike na kiume, sio binti na binti wala kijana na kijana au mvulana na mvulana. Huko mvulana na mvulana eti na yeye ni haki. Sasa watoto mtawapataje? Kama kuna uwezekano wa kupata watoto wanaopatikana kwa muunganiko wa mvulana na mvulana na msichana na msichana, hamna shida. Lakini kama ila haliwezekani, ni majitoleo ambayo inakubidi kila mmoja kutimiza wajibu wake kwa mwenzake, na wakati mwingine kuwa na uvumilivu mkubwa, kwa sababu kubadilishana tabia ni vigumu. Kwa hiyo maana yake muda mwingi itapaswa kuwa wa kuvumiliana, kuvumiliana. Tofauti na hapo mambo hayataenda. 5 au 50 imekwisha kuondoka, ila anavumilia tu kwa sababu kuna watoto. Kama unaweza kuvumilia, basi ndio sifa ya upendo, kwa sababu kuvumilia ni sifa moja wapo ya upendo. Tumesikia katika somo la kwanza toka kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Tumesikia tukiambiwa namna gani mwanaume anapaswa kuwa na namna gani mwanamume anapaswa, mwanamke na mwanaume anapaswa kuwa. Sharti la kwanza ni kwamba ndoa ilianzishwa na Kristo ambaye kwa kulipenda kanisa lake Huko huko jinsi Kristo alivyolipenda kanisa lake mpaka akafa kwa ajili ya kanisa lake, ndivyo na mke na mume wanapaswa kuwa, kwamba kila mmoja anajitoa kikamilifu kwa ajili ya kumlinda mwenzake katika hali yoyote ile. Tunaona kwamba wanaume kazi yao wanapaswa kuwapenda wake zao, kuwapenda. Lakini wanawake wenyewe wamepewa wajibu wa kuwatii waume zao. Hao wanapaswa kuwapenda. Ujue ilivyo kati ya mwanamke na mwanaume ni tofauti sana. Kuna tofauti. Kuna vitu ambavyo ni tofauti sana. Kwa hiyo usipambane. Sema kwamba wanaume wawapende wake zao na wanawake wawatii wake zao. Sasa kwa nini sisi wanaume wasitutii? Hapo uache mambo yako hivyo. Mwenyezi Mungu ana sababu zake za msingi kwamba wanaume mimba anachukua mimba. Kama ni 50 kwa 50. Lini anachukua mimba? Kwa sababu kama ni 50 kwa 50 maana yake kila kitu ni sawa, lakini huo mgawanyiko hauwezi ukawepo. 50 kwa 50 haipo. Unakutana na mwanamke au binti anayepambana na 50 kwa 50, huyo ni taira, kwa sababu mtu anayejiamini anatafuta kupata 100 kwa 100. Sasa unatafuta 50 kwa 50 maana yake nini? Kwa kuzaliwa ukiwa mwana binti au ukizaliwa kuwa mwanaume au basi kijana, hiyo ni ajali. Unapozaliwa ukiwa wa kiume na huyo akazaliwa akiwa wa kike ni ajali, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amemwandikia Mwenyezi Mungu barua kwamba mimi naomba niumbwe nikiwa wa kike au wa kiume. Hiyo ni ajali tu. Kwa kama ni ajali, kila mtu akubali. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kutimiza wajibu wake, kuwatii waume, sio kuwatii waume, kumtii mume wako kwa lengo kwamba hata akisema mambo ambayo hayafai, ukatukanwa, ukakanyagwa, amesema imeandikwa, sisi wanawake tunapaswa kuwatii waume zetu. Haiko hivyo. Tunapaswa kuwatii. Akisema chochote kina pointi, hakina pointi, natakiwa kutii. Hapana. Katika muunganiko mnaweza mkatofautiana, lakini pasipo magomvi. Si kwamba kwa kuwa umeolewa Anisia, mume wako ni shabiki wa Yanga, na ukifika kule mume wako anakulazimisha na shabiki wa Yanga. Ndio haiko hivyo. Yeye anaendelea kuwa shabiki wa Simba na wewe unaendelea kuwa shabiki wa Yanga kama kawaida. Mnatofautiana, ndio mna tofauti zenu hizo, lakini hazileti magomvi. Wala ndio hivyo. Kwamba kuwa mwanaume si kwamba una akili nyingi kuliko mwanamke, haiko hivyo. Kwa nawapa mfano kama nisoma na binti mmoja alikuwa anatukimbiza kweli kweli, sasa ni engineer. Lakini haimaanishi kwamba kuzaliwa kike basi unakuwa wewe ni dhaifu. Kweli kuyakubali hayo. Ndio maana katika saikolojia mlango wa fahamu ambao unawatesa wanaume kimsingi huwa ni macho. Macho. Kuona. Kwa hiyo mwanaume huwa anapenda kuona, kila mara anapenda kuona tu. Kwa hiyo si ajabu kwamba unatembea njiani wewe na mume wako, akapita mtu mwingine tena inawezekana unamzidi kwa uzuri, akageuza shingo. Sasa unipendi? Anapenda kuona. Anapenda kuona ile saikolojia, yaani ndio alivyo, anapenda mwanaume anapenda kuona. Ndio mlango wa fahamu unaotesa wanaume. Kwa hiyo dhambi hii ni kuona.
50 kwa 50 maana yake nini? Kwa kuzaliwa ukiwa mwana binti au ukizaliwa kuwa mwanaume au basi kijana, hiyo ni ajali.
Anapenda aone. Lakini mwanamke anapenda asikie. Ndio maana tuna wawili, si ndio? Au mna wawili. Kwa sababu tunapenda kusikia.
Unapozaliwa ukiwa wa kiume na huyo akazaliwa akiwa wa kike ni ajali, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amemwandikia Mwenyezi Mungu barua kwamba mimi naomba niumbwe nikiwa wa kike au wa kiume.
Umependeza kweli. Nataka maneno mazuri. Hata akiwa amepika chakula cha ovyo ovyo, sema ise kachumvi kidogo tu ndo kaleta shida, kumbe kimeungua.
Hiyo ni ajali tu. Kwa hiyo kama ni ajali, kila mtu akubaliane na haya ambayo Mwenyezi Mungu ameumba, kwa sababu ana malengo naye hapa duniani.
Anafurahi. Lakini chakula gani takataka? Kwa hiyo kwa namna hiyo unamvunja moyo. Anapenda kusikia, kusifiwa, maneno mazuri na mambo kama hayo.
Kwa hiyo tukubali hizo hali.
Sasa ukiendelea kudai 50 kwa 50, kwamba huyu anatawaliwa na kuona, huyu anatawaliwa na kusikia. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kwamba tuko tofauti. Sinki hapo noa, mume wako anataka aendelee kufanyaje? Kukuona, endelee kuwaka. Sio anatafuta mtu mwingine anasema kwamba imeandikwa anapaswa kuwa na sasa wewe tu hivyo. Kwa paswa kuendelea kujitunza, kujijali. Tumepewa akili na utashi. Lazima uendelee kuvitu pamoja na imani. Tumepewa na akili. Ndio kitishe tu ukimwi unaua kwa mfano. Ndio unamvalia mume wako chumbani, ukimwi unaua. Kwa hiyo unamtisha kwamba una ukimwi au unafanyaje? Pale anaenda pale baa anawaona anaangalia. Kwa sababu anataka kuona. Kwa hiyo uendelee kuonekana kwake, unajipamba, unapendeza, unawaka. Mlango wa fahamu anataka endelee kuona. Sasa ukivaa manguo, toli sister, toli biki. Kama Kwa hiyo ndoa yako wewe kama Anisia utapaswa kuilinda wewe mwenyewe. Hakuna atakayeilinda ndoa yako. Utapaswa kuilinda, na ukiharibu utaharibu kwa mikono yako mwenyewe. Sasa nikuhurumie nini? Wanaume ovyo. Lakini hutaki kuchomoka. Si uchomoke tu kama ni ovyo. Mume wako takataka, sio nini, hafai, sio
Tulizonazo kuzikubali kwamba mimi nimezaliwa wa kike na unajivunia kuwa wa kike na kuwa mwanamke, upungukiwi na chochote Yaani inakuwa ni ajali tu, watu wanatembea zako hivyo ukadondoka, Ni jinsi unavyozaliwa ukiwa wa kiume au hivyo hivyo umezaliwa kike, ni ajali tu, kama ajali kitu ambacho kinatokea tu, hakuna mpangilio wala nini, kinatokea.
Kila ndoa hapa akitoa ushuhuda ina changamoto zake, na hakuna formula katika mahusiano wala katika ndoa. Wewe mjua, lakini changamoto zote hizo za ndoa zinaletwa na kitu kimoja ambacho hatufuati utaratibu. Lazima tufuate utaratibu.
Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kutimiza wajibu wake, kuwatii waume, sio kuwatii kumtii mume wako kwa lengo kwamba hata akisema mambo ambayo hayafai, katukanwa au kakanyagwa, akasema imeandikwa, sisi wanawake tunapaswa kuwatii waume zetu.
Kabla ya uchumba, kinachotangulia ni urafiki. Ukishakuwa rafiki yako kwa muda mrefu, basi unaweka proposal au unaweza kupiga hatua. Nimekuelewa, umekuwa rafiki yangu mzuri, baadaye unaingia kwenye uchumba. Baada ya uchumba, basi ndo mnaanza mipango ya kufunga ndoa. Sasa umekutana gulioni, mjao marafiki imeshakuwa wachumba, au ndoa inatangulia mjao marafiki, hata na ndoa na nima uchumba haupo, unaanzia kwenye ndoa kabla ya uchumba, kabla ya urafiki.
Haiko hivyo.
Kumbe unaanza na urafiki. Katika urafiki huo umeshagundua kwamba huyu nitamudu huyu, pamoja na mapombe yake, pamoja na fujo zake hizi nazimudu. Basi unapiga hatua nyingine, mnaanza uchumba. Sasa uchumba okusherera toikusherera mwisiki wenka nosherera naki neka. Sasa tugere mapadri unatupotezea muda. Hii ni pisikali, haraka haraka naweza kanitoroka. Unatoroka? Akutoroka wapi? Kuna vya pisikali, mwende taratibu. Kwa sababu mengine ndio hayo mnayotusumbua. Unaposema kwamba nosherera neka, maana yake uangalie na historia ya familia yake. Wapi kama 80 kwa mama. Tukwambia fuatilia familia, wala mna ugonjwa gani? Sickle cell kwa mfano. Unajua mpaka mtoto akue. Ukishafuatilia kwamba una ugonjwa labda selimundu, sickle cell. Sio umelazimisha, hujafuatilia. Mtoto anazaliwa baada ya miezi 6 amekufa. Ah, mama mkwe mchawi. Mchawi wapi? Mchawi mume wako na sickle cell kujua. Lakini mambo ulipaswa kuyafanya toka mwanzo kabla mjaja. Anatokea mtoto mmoja tu, wengine wote unazika. Sasa huo muunganiko wa nini? Ikiwa tukiwaambia hivyo mnatupotezea muda na mambo kama hayo. Kumbe lazima ama mwingine kuepukana nayo uanze mchakato, urafiki, uchumba, ndoa. Kwa sababu kukutii anahitaji kutumia nguvu nyingi tu, kutimiza wajibu wako, wanaanza kukupa heshima yako. Ukiona mtu amepamba lipicha ndani ya nyumba yake, ameenda sokoni pale kuliona, amenunua lipicha, limeandikwaje? Baba ni kichwa, mama ni moyo. Na hiyo picha imeletwa na mwanaume, ujue kwamba atimize wajibu wake. Katika ndoa yako lazima uisimike kwenye mikono ya Bikira Maria akawe mwombezi wenu, kwa sababu anamtii. Yaani hata Yesu anamtii mama yake. Kwa hiyo Bikira Maria sali sana. Na familia ambayo mwanaume ndo mwanamke asali, hiyo ni hasara namba 1. Wanaume tunajua mambo yetu, kusali ni kwa kubipubipu, lakini wewe mwanamke sasa usisitize sala, uende jumuiya, wafundishe watoto wako sala. Wewe kila mara unamuombea. Nasema mwanaume anataliwa sana na macho. Akienda kazini wewe unajua huko atakutana na wengi kwa sababu macho wanayo. Sali, muombee. Usipofanya hivyo ndoa yako inawezekana ikawa na misukosuko. Tuwashukuru familia na wote ambao wamewezesha mambo haya, lakini zaidi tuwashukuru hao kwa kukubali kuingia katika muunganiko huu mtakatifu wa ndoa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu wetu aliye Mungu wetu. Inuka Kristo, tukatoe sadaka, tukamtolee Mungu wetu aliye Mungu wetu. Tuliza Bwana ni mali yake. Ni wakati wa kutoa sadaka, twende ndugu tukamtolee Bwana. Ni wakati wa kutoa sadaka, twende ndugu tukamtolee Bwana. Inuka Kristo, tukatoe sadaka, tukamtolee Mungu wetu aliye Mungu wetu. Inuka Kristo, tukatoe sadaka, tukamtolee Mungu wetu aliye Mungu wetu. Mazao yetu tuliyo nayo, tumpe Bwana ni mali yake. Ni wakati wa kutoa sadaka, twende ndugu tukamtolee Bwana. Ni wakati wa kutoa sadaka, twende ndugu tukamtolee Bwana. Inuka Kristo, tukatoe sadaka, tukamtolee Mungu wetu aliye Mungu wetu. Inuka Kristo, tukatoe sadaka, tukamtolee Mungu wetu aliye Mungu wetu. Mbele yako kama moshi wa ubani, nuru yangu mbele yako kama moshi wa ubani. Ee Bwana upokee sadaka zetu, tunazokutolea kama shukrani zetu. Ee Bwana pokea.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji mkuu wa vyote tulivyo navyo, ni wewe uliyewaagiza wanao kutolea fungu moja kati ya mafungu 10 uliowajalia au vifungua mimba vya mifugo yao. Watazame wanao hawa wa familia ya Mwalimu Jovini, uwajalie baraka yako kufanikisha shughuli zao za ushirikiano.
Vistawishe na familia yao iwe ishara wazi ya upendo kwa watu wote. Tunakuomba uvibariki vipaji hivi, yeyote atakayevitumia kwa kadiri ya mapendo yako ajaliwe afya ya mwili na roho siku zote. Pia tunaomba wanao hawa familia ya Mwalimu Jovini kushiriki matunda ya ibada takatifu za misa zitakazoadhimishwa kutokana na vipaji hivi. Ee Bwana, tunakuomba uwatuze wanao hawa kwa kuwa wakarimu kwa wahitaji, kwa kanisa lako na kwa wateule wako kama ulivyoahidi. Tunaomba wajaliwe tuzo ya nabii na ya mwenye haki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako
kwa sifa na utukufu wa jina lako, yetu sisi na manufaa ya kanisa lako.
pia kwa manufaa
Ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Kristo, basi niombe tuje mbele, tutafanya mistari miwili hapa katikati ili tuweze kumpokea Bwana. Karibu.
Na chakula na kinywaji cha mbinguni. Uijalie mioyo ya hawa watumishi wako baraka na mapendo, ili nyumba yao iwe kikao cha wema na amani na faraja ya mapendo kwa watu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia ulinzi wako. Usinyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amen. Mikaeli mtakatifu, malaika mkuu, katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na mauteo ya Shetani.
Utulinde Mungu amtishe, tunaomba sana, nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu uangushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani ili kupoteza roho za watu. Amen.
E Bwana, utuokoe tunaangamia.
E Bwana, utuokoe tunaangamia.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Moyo mtakatifu wa Yesu, Moyo safi wa Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, Watakatifu mashahidi wa Uganda, Mtakatifu Severini, Mtakatifu Anisia, watakatifu wote wa Mungu.
Utuhurumie. Utuombee. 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 Utuombee.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Asanteni sana.
Na kwa huduma nzuri ya misa shukrani. Waheshimiwa wageni waalikwa, kwa mujibu wa ratiba yetu, nikuombe pia Father sasa uweze ukabariki chakula ambacho kiko mbele yetu, ili baada ya misa hii ya shukrani twende kwa ajili ya ratiba ya chakula. Karibu.
Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapendo haya ya ndugu zetu ambao wameungana, wamemwomba Mungu na wakaungana kama mke na mme. Tunakuomba wabariki katika ndoa yao na katika safari walioianza, ili waweze kupendana, kusaidizana na kujalia baraka tele mpaka hapo utakapowatenganisha. Tunakushukuru kwa mapaji yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa wote waliowezesha katika maandalizi haya. Tunaomba sote kwa pamoja tutakapoyatumia tuweze kupata nguvu za kutumikia wewe daima. Yote kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante. Naomba sasa niwafahamishe ni wapi utaratibu. Nikuombe Mwalimu Jovini, wewe pamoja na mama tuongozane pamoja na watumishi wa Mungu hawa ndani, alafu wengine tusalie, nitakuja kupeni utaratibu jinsi tutakwenda kupokea chakula. Karibu.
Inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno. Tazama, inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno.
Kwa mavuno. Tazama, inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno.
Apandaye haba na yeye kadhalika atavuna haba.
Na apandaye kwa ukarimu atakirimiwa. Inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno. Tazama, inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno.
Ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula.
Bwana atamkumbuka katika ufalme wake. Inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno. Tazama, inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno.
Kwa hakika ninyi ni watumishi wema kwake Bwana Yesu.
Nalo taji la uzima wa milele li juu yenu. Inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno. Tazama, inueni macho, inueni, mtazame mashamba ya kuwa sasa ni meupe tayari kwa mavuno.
Huko na makundi ya zawadi tuwasiliane. Buffet upande wa kushoto inaendelea kufanya kazi, wageni waalikwa. Umefika, ratiba ni ya chakula. Tunaendelea kupokea chakula. Wageni naona wameketi wao tayari, tumbo lishafurahi. Karibu tuendelee kupokea chakula, alafu kisha familia ya biharusi wenyeji wetu mnajiandaa kwa ajili ya kuwasili ukumbini ili ratiba yetu ikakae vizuri.
Tunao wageni kutoka maeneo mbalimbali, tukawa wenye furaha, tukaendelea kufurahi pamoja nao. Itakapofika saa 9 kamili, saa 9 kamili nitaiomba safari. Okay, asante, asante. Wageni walikotazama mbele huko tulipo, wako wadada warembo. Mtu mwingine kuchukua kuponi yako ambayo itahusika kwenye vinywaji tofauti na hawa. Baada ya mwenyekiti eneo la vinywaji kusema tuianze kazi, hawa ndio watahusika. Hiyo namba moja. Namba mbili, naomba tusiende kule counter. Hata kama unayo kuponi, tafadhali tunakuomba usiende kule, hawa ndio watahusika. Asante, warudishe DJ.
Mr. LG. Pesa manati, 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 pesa yenyewe ya manati, danga nao manati, siwezi kunipata mimi kwa manati, manati, manati. Kama pesa ni zetu, pilipili zetu, tuacheni tunywe, tulewe. Kama shida ni zetu, raha pia ni zetu, tuacheni tunywe, tulewe.
Izwe lesigubhu siyafitha, ngingela kwethu ebrabisa, ngicela lamashoti wetakila, nangu my sister uyangidinga. Pastere besifuna isekele, umane uplastele, ngaphinda ngakuko bathi vele 11, hamba no 9 9 9, bathi sidla masifika mnandi nani, lethu LG, asabe, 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 asabe.
Tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Mpenzi wangu anaweka wewe jikoni varandani, anachukua anaweka wa doze doze doze, anachukua anaweka salama joto twale sojipepe oya kongo kyoto twale sojipepe.
Joseph Merki. Kaya Kaya Musa. Fukama, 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 fukama. Papa mobimba ye, Papa mobimba ye, Papa mobimba ye, Papa mobimba.
Tufike leo hii. Mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Kutoka mbali, kutoka kule. Unayo furaha, weka kigeregere nisikie, weka kigeregere. Alafu nisaidie na baadaye nitawaleta wakwe. Lakini kwanza tuanze na familia ya Mwalimu Jovin. DJ, wasogeze chapa nisikie. Wamama, kigeregere kiko wapi nisikie? Haleluya. Cheza mama Anisia. Haleluya. Cheza Mwalimu Dominic. Cheza mama Anisia. Weka duara, weka duara. Wamama, kigelegele kiko wapi nisikie kwenu? Weka duara nzuri. Kigelegele kwa mama.
Wanajoni kigeregere kwenu. Familia ya Mwalimu Jovin kigeregere tena. Amen, amen. Waheshimiwa wageni waalikwa, hii ndio familia kubwa, familia yenye upendo, familia yenye furaha. Imepata bahati kupata kijana kaja kuzaliwa kwetu, kaja na msafara mkubwa. Naomba tutakuwa na duara hili hili, wao wataanzia mtu wa kwanza, wanampa mkono, mpe tano, mwambie hongera, tumekuja kuchukua kwenu, na mambo yanakuwa mazuri. Baba na mama mtakwenda kuwalaki, wengine mbaki hapa hapa. DJ wasogeze wakwe, karibu. Wanasema Yesu yuko hapa, ameyatenda makuu. Twende sasa. We, wako wapi waoaji? Aha, cheza. Twende, weka makofi. Wamama kigeregere kwa waoaji wanakuja. Tia. Yesu yuko hapa. Karibu mbele, karibu mbele. Karibu. Aha. Cheza mama. Oh. Namuona Yesu. Tunacheza mama, endelea kucheza. Wageni tunacheza nao, cheza nao. Muona Yesu yuko hapa. Haleluya. We. Familia bwana harusi mikono juu nifurahi. Weka kigelegele kwa ajili yao tena. Cheza. Wewe Anisia. Akina John ndio pia mnacheza nao, karibu. Aha. We. Sikia mambo hayo. Wewe. Ha? Cheza ngoma. We, cheza tufurahi. Tumekuja kukuchukua. Weka kigelegele kwa wakwe. We DJ, hold on, hold on. Shika DJ. Asante. Familia ya bi harusi, Bwana Yesu asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mnao furaha kupokea wageni? Kwa sababu hiyo naomba sasa niwape utaratibu mzuri wa kuketi. Upande wangu wa kushoto tunakaa familia ya bi harusi, kwa maana meza hii wote tutaketi upande huu, alafu meza hii na meza ile tunakaa wakwe. Naomba nichukue nafasi, nitawaalika baadaye. Karibu DJ, wapeleke. Wapeleke DJ Chap. Wasafi Classic langoni. Wasafi langoni. Wasafi Classic mnasogea mlangoni. Wasafi muje. Wasafi mko wapi? Wasafi nyota Wasafi waweza kuwapa shangwe ya makofi. Wewe saba. Yes. Aha. Tuna. Wewe. Wewe. Twende Wasafi. Twende Wasafi. Yeah. Yako wapi makofi na kigelegele upande huu? Cheza. Rafiki. Rafiki. We. Wape raha.
Tena kwa starehe wakulia nawe msibani, wakukosa kuongezee ama yule wanipe nani sema nimegoma.
Ah. Yes. Twende. We.
Ricardo Momo,
Twende.
Don Fumbwe.
Wageni wale kwa vigelegele. Wakwe kutoka Isangwe na Kigoma, kigelegele nisikie raha kwenu. Weka makofi. Twende.
La présidente Mama Samia.
Unasogea mbele. Piga piano twende. Unasogea mbele.
Everybody, eh, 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 ay, eh, ay, ay.
Cheza wewe. Ibane bane.
Sibanike platinum we, akushe kanti keep number. Lentwana sihle manje inamba. Ishaya namba kuzakuse. Akushe fresh tholakala.
Wako wamama waliofurahi, weka makofi na kigelegele. Cheza. Cheza pia.
Sibanike platinum we, akushe kanti keep number. Lentwana sihle manje inamba. Ishaya namba kuzakuse. Akushe fresh tholakala. Achukubekele fotoza.
Matroni unajiandaa, matroni unajiandaa. Matroni. Twende. Twende. Kushoto. Yes. We. Waonyeshe. Piga pa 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 pa. We. Wageni walikuwa kigelegele kiko wapi? Matroni nakuomba, matroni nakuomba, matroni. Sogea.
L'étoile de Bouaké, Amadou Koné, Tchitcheke Guevara, Extra Musica Nouvel Horizon, Alexandre Rodriguez.
We.
Ramatoulaye Diabaté, certifié.
Piga twende. Haya sasa. Makofi yako wapi? Weka makofi tena. Piga tena. Haya. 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 Wewe.
Sonore Digital Hiroshima.
Haya. Piga. Piga. Yes. Wageni waliko wape baadhi ya makofi, wape makofi. Cheza nao.
One, two.
Asante jamani, kigelegele kwa vijana wetu hawa. Wameleta raha. Wameleta raha. Sasa naomba.
Niweze kutambulisha wakwe waliotoka Kigoma, msogee mbele hapa. Tuna furaha, ni furaha tu. Wakwe kutoka Kigoma, naomba mje mbele hapa. DJ, sogeza wakwe. Wakwe. Wakwe mje mcheze ngoma nyumbani. Karibu wakwe. Umetokea Kigoma. Unawapiga makofi wale. Aha. Geuka. Aha. Geuka. Geuka. Ifuhuru mwana twamlindanye ewa. Wako wapi Waha? Fuhuru mwana twamulindanye ewa. Twamulindanye. Twamulindanye fuhuru mwana. Alahise mwenda. We. Alahise mwenda. Alahise mwenda. We. Alahise mwenda. Ha. Wakwe kigelegele jamani, makofi kwa bibi. Twende. Wahaya kigelegele kiko wapi jamani? Twende, waonyeshe. Hiyo ngoma ya Kigoma hiyo. Ho, ho. Wewe. Jane. Mwalimu Tobi, mnasimama mnakuja kwa nini? Hamkuja tucheze nao. Simama tufurahi nao wako hawa. Mama mkwe huyu hapa kaja. Amekuja Mlangira. Jamani, kigelegele sasa. Hapo ni kigelegele tu. Kigelegele, kigelegele. Jengula, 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 jengula. Iwan, iwan, ikamata, shika. Jamani, kigelegele. Haleluya. Tamani nione Wahaya peke yao wanaleta burudani. Tuione ladha ya Kihaya, au sio bwana? Wahaya mpo? Mikono juu tuone namna hii. Wahaya, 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 Wahaya. Alafu ninyi watu wa Kigoma mnatulia, mnaangalia ngoma inavyopigwa vumbi hapa, au sio? Ehe. Wahaya, tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kucheza ngoma ya Kihaya? Karibu mbele. DJ, chapa tusikie. Wanakuja wapo. Mwalimu Tobi, tukaribishe. Sio? Karibu. Haya, hawa hapa sasa. Wahaya kigelegele. Sio. Chapa. Ngoma ya nyumbani. Aha. Wakwe kutoka Muleba, tunaendelea kupokea chakula, karibuni. Twende ngoma. Wanaizigo mnasimama, Wanaizigo mnasimama, mje mbele. Sio. Ngoma. Chapa. Yerusu. Twende. Twende. Inuka. Inuka. Asanteni sana, asante.
Ili usiwe boring na sherehe iendelee kuwa na viwango vizuri. Kamati ya vinywaji inaendelea kuleta burudani, inasogeza burudani ya kinywaji hapo kwako. Hakikisha unamwelekeza kadri unahitaji. Tuna aina mbalimbali za vinywaji kutoka kwa Kajemlo Investment. Niombe tutambuane pia katika mazingira haya. Natamani tucheze nyimbo za Katoliki hapa. Wakatoliki wote simama. Wakatoliki wote simama. Nije walete mbele. Sogea Wakatoliki mbele. Karibu. Wakatoliki mnakuja mbele. Njoni mbele, njoo cheza. We, mama huyu hapo. Wanalinga Wakatoliki. Haha. Njoni tucheze mbele, njoni tumpambe Yesu wetu. Wakatoliki. Wakatoliki kigelegele, kigelegele kwenu. Twende. Twende. Aha. Yes. Hallelujah. Aha. We, Wakatoliki kigelegele tena kwenu. Asante sana DJ, asante. Hawa ni Wakatoliki. Tujipigie makofi, mfanye kazi nzuri, mmeipamba sherehe. Haleluya. La milele, la milele. Tunamwambia ainuliwe Yesu, weka mkono juu. Sema uinuliwe Yesu kwa kutenda mema. Mambo yako ni makuu. Umetutendea muujiza. Anisia anampata mume, kaolewa. Oh, Yesu ni mwema, sikia. Woo! Haleluya. Sikia mambo hayo. Twende sasa. Wana KKKT vigelegele kwenu tusikie. Haleluya. We. Twende. Sana DJ. Asante. Nawashukuru sana KKKT, kazi nzuri kweli kweli. Mungu awabariki. Tunaendelea kumsubiri bi harusi. Niombe mikono juu namna hii tuone. Haya, weka mikono juu Waislamu tuone. Yaani sisi ni Tanzania yenye furaha, wote tunafurahi pamoja. Nini? Leta Waislamu tufurahi. Waislamu mnakuja. Tunashangilia. Hawa ni Waislamu bwana. Karibu Waislamu. We.
Maharusi wetu walofunga ndoa, hatutaki wabaya kutuharibia, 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 hatutaki kutuharibia, hatutaki wabaya kutuharibia.
Ha ha. We. Bi harusi unajiandaa kuja kumbini. Twende Waislamu.
Kundi moja sema ulitubania sisi. Nije hebu gusa sasa bado kidogo wafurahi kule kule walipo. Bi harusi tunakungoja ukumbini, yote haya kwa sababu hujaingia ukumbini. Wako wapi kwenye kishindo? Simama, twende. Ah. We. We daktari njoo twende. Wako wapi? Simama. Wako kutoka Kigoma wote nasogea. Simama, simama juu. Upande wetu ni nani aliye juu yetu? Tunamfuata mama, tunamfuata mama. Twende upande huu. Na tushangilia jamani, sio? Ha ha. Sikia. Wasabato twende.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Wako kutoka Zimbia, kigelegele kwa kigelegele jamani. We.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma.
Wakoma. Asante sana jamani, asante. Mungu awabariki. Mungu wa mbinguni akawabariki sana. Moja tu kuileta raha. Haya, kwako DJ. Unasogea mbele, naomba usogee mbele hapo. Sogea mbele. Muda. Asante. Aha. Leta la.
It's the kids, baby.
Asante dada, cheza. Raha kujipa mwenyewe. Twende. Aha. Haya. Hiyo kwa heshima ya bwana harusi wetu. Twende. Waonyeshe raha. Jamani, vigelegele upande huu wapi? 1 2 2 2 2. Oya, oya, oya. Wewe DJ kama mimi niko na vibe. Angalia langoni, malkia yule. Naomba lango liwe wazi. Naomba lango liwe wazi. Na ili kila mtu ashuhudie jinsi ambavyo atakwenda kuingia bi harusi wetu. Naomba nirudie tena wapendwa, unayo furaha nisikie kigelegele kwa ajili ya malkia. 1 2 3, tumchapie makofi mazuri ajisikie raha kuingia ukumbini. Wamama kigelegele kwa ajili ya dada yetu. Ongeza makofi mazuri tena, ongeza. Aha.
Familia ya bwana harusi naomba mje mbele mpokee mtoto wenu anakuja hivi. Familia ya bwana harusi mnakuja mbele mcheze naye.
Ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu,
Cheza. Ni kwa neema.
Hivi nilivyo mimi ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu,
We. Ni kwa neema. Wakwe kutoka Kigoma kigelegele. Haya, Mwalimu Jovini yuko wapi baba?
Nakushukuru Mungu.
We. Huyo ni bi harusi anawashukuru wakwe kutoka Songea na maeneo ya Kigoma pia.
Nakushukuru
Anamshukuru Mungu.
Kwa ajili ya Yesu mwanao nimepata neema.
Neema, neema.
Nakushukuru Mungu wa mbinguni, kwa neema yako ninakula ninakunywa.
Asante, asante. Haya, tunamalizia sasa. Cheza nao. Familia ya Mwalimu Deus. Niwaone. Akina Jovini, John mko wapi? Chezo.
Person wey no person, you no dey give
We.
If you want no person, you no go force person.
Ati Cheza tuone.
I no dey see you. Come give me medicine.
Cheza tuone.
I get
We bi harusi. Cheza tuone. Twende. Allow me to enjoy. Allow me to enjoy. Twende tuwasalimie wageni waalikwa. Tuwasalimie wageni waalikwa. Twende tuwasalimie wageni waalikwa. Twende.
Allow me to enjoy.
Tunaenda naye.
Allow me to enjoy.
Twende tuamshe, tuamshe, tuamshe. Tuamshe.
I'm a winner, I'm a winner.
Wasalimie wageni kutoka Izibia, vigelegele kwenu. Yes. Upande huu makofi jamani kwa malkia wetu. Naomba msimame mcheze naye. Simama, simama tucheze naye. Simama tucheze naye. Simama tucheze naye. Wakaribishe upande huu pia, waambie karibuni. Yako wapi makofi upande huu? Punga mkono. Asante, unarudi harusi. Unarudi.
Baby dance, dance, baby shake, shake. Hallelujah.
Wewe bi harusi. Wako wapi wa mama waje vigelegele tufurahi.
Cheza.
Cheza.
Come with the music, come with the video.
Wewe mama Lucia, twende.
Mathematics can't solve it.
Haya. We. Unasogea mbele, unasogea mbele bi harusi, njoo kwa keki.
I want to flex my love.
Unakuja mbele bi harusi.
And I want to carry my love away to a place she I'm
Twende. Mama, mama, mama.
I want to bless.
Ha ha.
And I want to carry my love to a place she loves.
We. Twende. Diamond, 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 diamond. Haya, asante DJ, asante, asante. Hongera bi harusi, umeingia kwa kishindo kikubwa. Mungu akubariki sana. Asanteni familia kutoka Songea, ninyi wako wazuri kweli kweli, mmempokea binti na ni ishara nzuri kwamba binti anakwenda kwenye familia yenye upendo. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, ni zamu yako, naomba uje ufungue tukio hili, twende kwa utambulisho. Asante, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Ninaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote aliyeweza kutupa nguvu na uhai tukaweza kuifikia siku muhimu hii ya leo. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa ninawakaribisha watu wote na kuwashukuru mlioweza kufika hapa kushirikiana na familia hii katika sherehe ya kuwapongeza watoto wetu wapendwa. Niwakaribishe wageni wetu kutoka Songea na Kigoma pamoja na Nshamba. Wageni wetu karibu, karibu sana, mjisikie kama mmefika nyumbani, na ninawapa pole na safari.
Asante.
Na linasema familia hii ya Mwalimu Jovini inawapenda sana, karibu sana.
Asante sana.
Na baada ya hapo ninawakaribisha wageni wetu kutoka Muleba, karibuni sana. Wageni wetu kutoka Bujugo, karibu sana. Wageni wetu kutoka Mayondwe na Kakindo, karibu sana. Ninamalizia nikiomba sherehe hii iwe ya amani, iwe ya upendo, iwe ya utulivu. Na baada ya kusema hayo, nasema sherehe nimeifungua rasmi.
Weka kige. Haya, asante DJ, asante. Bi Anisia, wewe ndo sababu ya wageni wote unaoona hawa, zaidi ya wageni 400 wako hapa ni kwa sababu yako wewe. Pamoja na kuwa baba yuko na marafiki wengi, kama usingelisema ndio, bila shaka hawa wangekuwa na ratiba nyingine. Lakini yupo mwanaume mmoja hivi katikati ya wanaume hawa wote, yuko kaka mmoja hivi, bonge la handsome, aliyeuteka moyo wako. Naomba ukamlete yeye akawe wa kwanza kutambulishwa na tuendelee na utambulisho. DJ, twende tukamlete mwanaume. Karibu.
Mpenzi wangu hani, simuoni tafrani, namuita hani haonekani.
Safari ya kumleta yuko wapi mpenzi? Karibu Anisia. Kamtafute.
Hani, hani,
Yuko wapi? Hani? Hani yuko wapi?
hani, hani, hani,
We. Hani yuko wapi?
hani, nakupenda hani, wewe unanitesa.
Basi inatosha. Kivumbi leo.
Yuko wapi? Huyo hapa.
Hani,
Hani, hani? Hani? Sio yeye. We, yuko wapi? Hani?
Mr. LG. Bolo bolo bolo, kushi nahi bolo, tumse pyar bolo, bolo kina bolo, japokuwa na mchunya kang'ang'ana umo umo, hani wangu wakinuna na mkatia viuno vya vibuno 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 vibuno.
Mlete mwanaume. Mlete mwanaume. We. Ati? We. Haha. Yuko wapi? Yuko wapi hani?
Hani, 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 hani.
We. Hani. Yes. Wanasongea na Kigoma, tukimpata hani mnakuja naye mbele. Ati yuko wapi? Yuko wapi? Tuone. Ati we. DJ. Ati DJ. We. Yuko wapi? Haha. Wanasongea, kigelegele kiko wapi?
Na mpenzi wangu hani, simoni tafrani, namuita hani haonekani.
Haha. Yuko wapi? Twende. Akimpata mnakuja wote kutoka Kigoma, nasongea mnasimama naye. Weka vigelegele. Mlete, mlete. Naomba msafara mzima mumsindikize. Mwalimu Jovini, unasimama na ukoo mzima, tumpokee shemeji. Huko anakuja, naomba tusimame wote, naomba tusimame wote, naomba tusimame wote. Tumpokee. Wana Kigoma mnamsindikiza. Wanasongea mnamsindikiza mbele. Twende. Haha. Leta. Mwamba. Cheza sasa. Wewe. Wanasongea mikono juu na kigelegele. Mlete, mlete mbele kabisa, mlete mbele. Familia ya Mwalimu Jovini, kigelegele upande huu. Haya, huyu hapa. Naomba tumshangilie jamani, tumshangilie. We. Unarudi. Anatambulishwa hapa. Cheza tuone. Haha, weka basi. Twende. We. Sogea mbele, sogea mbele bibi harusi hapa. Twende. Ati twende.
Asanteni sana jamani, Mungu awabariki kwa company. Naomba nibaki na patron pamoja na matron na maharusi wetu hawa. Okay. Wageni waalikwa, huyu ndio kijana ambaye kwa kweli familia ilipokea, na blaza, una bahati kubwa sana kuzaliwa kwa familia hii. Kwa namba tutambuane sasa.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha mume wangu mpenzi, ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, ni haya ni kama mlivyosikia.
Weka kigeregere kwa hani.
Anaitwa Mr. Severini Kinombo.
Wako wapi wenye kigeregere kizuri? Asante.
Pili, ningependa kumtambulisha baba yangu mzazi. Naomba usimame wapungie mikono.
Makofi kwa baba yetu. Cheza baba, cheza baba. Familia jamani, kigeregere kwa mzee wetu jamani, kafurahi mwenyewe. Asante DJ.
Tatu, ningependa kumtambulisha mama yangu. Naomba usimame upungie mikono.
Makofi kwa mama kipenzi. Ah. Mama hongera, umefurahi na umependeza. Amina.
Mama zangu wadogo, naomba msimame kama watakuwepo.
Mama wadogo wote kigeregere. Hao hapo kina mama. Asante DJ.
Shangazi zangu, naomba msimame.
Kigeregere kwa mashangazi.
Bibi zangu, naomba na nyie msimame wapungie mkono.
Weka kigeregere kwa bibi zetu wale pale. Asante.
Mjomba zangu, naomba nao wasimame.
Wako wapi wajomba? Asante mjomba. Hao wajomba.
Baba zangu wadogo, na nyie naomba msimame.
Baba wadogo wale pale, kigeregere kwa baba wadogo. Safi, timu kubwa kabisa. Karibu.
Asante. Dada zangu wote naomba msimame.
Madada wako pale, karibu, karibu. Asante dada.
Kaka zangu na wenyewe naomba msimame.
Makaka wako pale. Yes, wako pale mablaza, karibu.
Watoto wangu sijui watakuwepo.
Watoto hawa hapa, kigeregere kwa watoto wazuri. Asante. Wow. Watoto simameni tena watoto. Watoto naomba msimame, watoto wazuri. Watoto mko wapi? Hawa hapo. Asante, watoto wamependeza kweli kweli. Safi.
Na kama nitakuwa nimesahau mtaniwia radhi. Namtambulisha na matroni wangu, rafiki yangu, ni mtu wa karibu sana, kama ndugu yangu.
Jamani, makofi mazuri. Cheza naye. Cheza naye. Ah, cheza na matroni. Cheza na matroni. Cheza na matroni. Cheza na matroni. Weka kigeregere wa mama, mko wapi jamani?
Anaitwa Tumaini Mwandambo.
Okay.
Na asanteni.
Amen. Asante jamani, makofi mazuri kwa utambulisho. Bi Anisia akarahisisha kazi. Mfalme, blaza, rafiki yangu. Karibu familia hii.